Nijazie nuri Ilahi rabbuka bizidi ninafaidika.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، الحمد لله الذي كان بعباده خبيرا بصيرا، وتبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. أحمده سبحانه وأشكره مولانا حمدا يليق بجلاله وكماله وعظيم سلطانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم حيا وميتا، وعلى آله الطيبين وأصحابه الطاهرين، وعلى كل من اهتدى بهداه واقتفى أثره إلى يوم الدين. أما بعد، فيا أيها الإخوة الأكارم والآباء الأفاضل، أحييكم بتحية الإسلام الخالدة المباركة، قائلا لكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ونحن في هذا البيت العظيم العامر بقلوب نسأل الله تعالى بالطاعة، بقلوب نسأل الله تعالى بالطاعة أن يطمئنها، وبوجوه نسأل الله تعالى بالأنوار أن ينورها، وبصدور نسأله بالإسلام أن يشرحها. عنوان هذا اللقاء بإذن رب الأرض والسماء قصة شاب تقي. Unwan ya liqaa yetu ya leo, baada ya kumshukuru Allah subhanahu na kuzitaka ziada za rehema na amani zimwendee Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, itakuwa ni kisa cha kijana mcha Mungu. Wa qabla bidayati alqissa la budda min muqaddimatin ta'khudhuna ila samimi alqissa. Na kabla ya kuingia katika kisa chenyewe, vizuri tuweke mukaddima, utangulizi utakaotuchukua kutupeleka katika ndani ya kisa chenyewe. Kama taalamun anna Allah ta'ala ذكرنا في kitabihi anna hunaka harban mushta'ilan baina almu'min wash-shaytan. Kama mnavyojua ya kwamba huko kuna Allah subhanahu ametukumbusha kwamba kuna vita vipo baina ya muumini na shaitani. Na hii vita baina ya muumini na shaitani, Allah subhanahu jalla jalalu ametutaka sisi tuwe ni wapambanaji hodari dhidi ya shaitani huyu. Faqal inna ash-shaytana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabi sa'ir. Allah anasema hakika shaitani ni adui, na nyinyi mfanyeni kuwa ni adui yenu, kwa sababu yeye shaitani anawalingania watu wake kuwa ni miongoni mwa watu wa motoni. Sasa shaitani anapowalingania, tunaona katika mawaidi alizoweka, ahadi alizoweka baina yake yeye na Allah subhanahu jalla jalalu, tunaona kwamba shaitani aliweka ahadi ya kuwapoteza watu wote katika dunia. Akasema nitawapoteza wote wote kwa pamoja. Lakini pamoja na kauli yake hii, kuna baadhi ya waja aliwaweka na akawaweka kwamba hawa ni mustathna, hawa watu wameondoshwa katika hii umumu ya kuwa ni jamia, na hawa ndio ambao wanaweza wakawa katika kisa chetu cha leo. Akasema illa ibadaka minhumul mukhlasun, isipokuwa waja wako ambao watakaokuwa wameokolewa. Tukitazama kauli hii ya Allah subhanahu jalla jalalu al-mukhlasun, basi tunaona imewekwa katika sigha ya mwenye kuokolewa, sio mwenye Maana yake kuna ikhlas, tunasema akhlasa, alifanya ikhlas, yani alifanya ikhlas, alafu kuna mukhlisu, alafu kuna mukhlasu. Mukhlisu ni yule ambaye anamuokoa mwingine, mukhlasu ni yule ambaye anaokolewa yeye. Na katika lugha ya Kiarabu neno akhlasa, taban sisi tunasema khalas khalas, lakini neno akhlasa katika lugha ya Kiarabu usahihi wake ni kwamba akhlasa ni kumaliza na kukitoa kitu baada ya taabu kubwa kupita. Hii ndiyo maana ya akhlasa. Kwa unaposema illa ibadaka minhumul mukhlasun, isipokuwa waja ambao utakaokuwa wameokolewa, yani wameokolewa baada ya tamhis, baada ya kutokea ihtikak, kutokea mabishano na nguvu na kubwa na jitihada kubwa kupita, ndiyo huyu mja anakuja kuondoshwa katika hii kadhia ya sheitani. Sasa lazima turakiz kwamba wakati tunafanya mambo, tunapofanya ibada, tunaambiwa wama umiru illa liyabudu llaha mukhlisina lahu din. Mukhlisina, wawe na ikhlas. Ukishakuwa na ikhlas bado hujamuokoka, bado sheitani yuko na wewe. Sheitani anakwenda pamoja na wale wenye ikhlas, anataka awaondoshe pale kwenye ikhlas, kama hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ilivyosema, annasu halka illa alalimun walalimuna halka illa alamilun walamiluna halka illa almutabbiqun walamiluna halka illa almukhlisuna walmukhlisuna fi khatarin adhim. Kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inasema annasu halka, watu wote wameangamia, illa isipokuwa alalimuna, wenye ilmu. Kama tukiongelea wenye ilmu hatusemi waliofikia daraja ya samahat Sheikh au waliofikia daraja za mashekhe wetu kina Sheikh Tahir au kina Sheikh Shukeri, la, tunasema ilmu, mtu akijua kusali ana ilmu, mtu akijua kusoma Qur'ani ana ilmu. Tayib, kwa hiyo watu wote wameangamia isipokuwa wenye ilmu. Walulamau halka illa alamilun, na maulama wameangamia wote isipokuwa mwenye kufanyia kazi ile ilmu yake. Walamiluna halka illa almukhlisun, na wenye kufanyia kazi wameangamia isipokuwa watakaokuwa na ikhlasi. Walmukhlisuna halka walmukhlisuna fi khatarin adhim, na wale wenye ikhlasi wapo katika hatari kubwa. Hatari gani? Wanafuatwa na shetani. Sasa ukishakuwa mukhlis, ukishakuwa wewe una ikhlas, amaluka bil ikhlas, matendo yako unayofanya kwa ikhlas, basi unajitahidi kupambana na sheitani pamoja na ikhlasi yako. Allah subhanahu jalla jalalu akitia baraka katika ile ikhlasi, ndio unakuwa mukhlasu, yani wewe ndio unakuja kuokolewa. Kwa ukishafika daraja ya ikhlas, bado kuna daraja moja kubwa inakungojea, ni daraja ya kuwa ni mukhlasu, na huyu ndiye ambaye anaweza akamwepuka sheitani, mukhlas. Sasa katika kisa atakachokileta tutaona ni kwa namna gani mwanadamu anavyojitahidi na amefikia daraja ya mukhlas, halafu Allah subhana anamtoa katika mustanka, katika sehemu ambayo ilikuwa ingie katika dimbwi labda la uchafu. Allah anamtoa kwa sababu huyu ameshafikia daraja kubwa ya kuwa ni mukhlas, daraja ya kuokolewa. Kijana alikuwa ni amil au tunasema ni khadimul masjid. Kijana alikuwa ni mtumishi wa msikiti, anakaa msikitini, anatoa adhana, anasoma adhana, anasalisha. Wannasu kulluhum yatakallamuna anhu bilhusni wasidqi waljamal, wanamuongelea yule kijana kwa uzuri, yuthnuna alayhi, wanamsifu yule kijana. Na ilikuwa kawaida ya kijana huyu akishasali sala alfajiri anafanya adhkari kama ilivyo ada mpaka baada ya shuruk, baada ya kuchomoza kwa jua. Huu ni wakati mubaraka, ni wakati uliobarikiwa, japokuwa watu wengi unatupita Wakati uliobarikiwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema burikat ummati fi bukuriha, Umma wangu umebarikiwa wakati wa asubuhi wa mapema, japokuwa watu wengi ndio wakati wa mapema wamelala, maana walilala wanachati, walilala kwenye WhatsApp. Kwa lazima baada ya sala tu ya alfajiri arudi tena kitandani, wakati wa baraka unampita. Kwa kijana ilikuwa harudi kulala mpaka baada ya shuruk, anafanya sunnatul ishraq, akimaliza ndio anatoka anakwenda kutafuta riziki. Na kawaida anatafuta riziki mpaka kabla ya dhuhur, anarudi akishaingia msikitini hatoki tena, kwa sababu unakuja ni nyakati za ibada. Maana kuna ibada ya dhuhuri, ukimaliza kuna sunna, ukimaliza kuna kailula kidogo, ukimaliza unyanyuke la asri, ukimaliza tena ni wakati wa asila, kurullaha dhikran kathira wasabbihuhu bukratan wa asila. Ushaingia wakati wa asila tena huo. Wakati wa asila ni wakati wa tasbihi wa dhikri, anabaki anafanya dhikri, akimaliza ni wakati wa magharibi. Baina al-maghribi wal isha hakuna wakati, ni wakati wa kiasi cha sala za raka 2, raka 4, raka 6 na mambo mengine na kusoma Qur'ani. Baada ya hapo wakati wa isha, basi Mtume anatuelekeza tulale mapema ili tuamke mapema, au sivyo? Haya ndiyo maelekezo ya Uislamu. Kwa hiyo rutini yake ya maisha ikawa ni hiyo. Iblisu lain akamshtakia Allah, akamwambia hakika mimi kijana huyu naweza kumpoteza. Allah akamwambia naweza nikakuachia kijana huyu, naweza nikakuachia kijana huyu ili ufanye utakavyoona, halafu tutazame. Ibilisi anamwambia huyu hakuabudu isipokuwa kwa kuwa unampa riziki. Allah akamwambia nakuachia matokeo yake ya riziki yawe kwako, halafu fanya utakaloweza kufanya. Ibilisi akaja, cha kwanza alichofanya ni kumkatia riziki yule kijana. Kiasi kijana ameamka asubuhi siku ya mwanzo akaenda zake kutafuta, lakini hakupata chochote ambacho kinamsaidia katika maisha yake. Akarudi hali ya kuwa hana chochote katika chakula. Kijana huyu siku ya kwanza ikapita, akaendelea kufanya ibada zake, hakutoka mpaka kesho. Siku ya pili ilipofika, Ibilisi akaifunga tena ile matokeo ya riziki, kijana hakupata chochote. Lakini kijana baada ya siku ya pili kuwa njaa ishamzidia, basi ikabidi atoke baada ya dhuhuri. Akasema huenda Mwenyezi Mungu hakuniandikia asubuhi, ataniandikia mchana. Akaondoka akaenda kutafuta riziki wakati wa mchana. Lakini Ibilisi laini akawa amefunga ile matokeo ya riziki, kwa sababu kapewa ile ya udhuri tena Allah subhanahu jalla jalaluhu kama mtihani. Siku ya tatu ikafika, kijana hajatia kitu. Watu wanaingia msikitini, wanatoka, wanamuona kijana kalala. Unajua njaa, kalala kule, kalala huku. Lakini Waislamu wa siku hizi hakuna kuulizana, kila mmoja anajua tu ameshainama, ameinuka, amesali, amesoma Qurani kidogo, mbio. Aweza akamuona hata mgeni msikitini, hata asimuulize ni nani wewe, unatoka wapi, asimuulize. Na hii si katika adab, si katika akhlaq islamia, bali huyu si mgeni, ni kijana ambaye tunamuona, si ada yake kuwa hivi. Ni kadimi ilikuwepo hii, watu walikuwa wakiulizana, imamu anaulizwa kuna jambo gani, kuna lipi, kuna shida gani, hebu sema. Sasa hivi mambo kidogo yamebadilika. Sa imamu yule kijana amelala huku na kule, hakuna anayemuuliza. Asubuhi imefika siku hiyo, akawaambia wenye kufanya dhikri, leo nitafunga msikiti mapema. Baada ya sala kila mmoja akamate viatu vyake aondoke, kwa sababu leo nataka nikatafute riziki ile mapema ya kweli, leo sisubiri ishraq. Siku ya tatu kijana hajatia kitu katika tumbo lake. Katoka yule kijana akaenda kutafuta riziki, lakini Ibilisi lain, tunavyojua kwamba ametia loki pale, hakuna kinachoingia. Kenda katafuta mpaka wakati wa dhuhuri hajapata chochote. Akarudi kijana yule akakaa msikitini. Siku ya tatu ikapita hajapata chochote. Akatoka baada ya dhuhuri hakupata kitu, akatoka baada ya asri hakupata kitu. Akarudi nyumbani akalala. Ikaingia siku ya nne hajapata chochote chakula siku hiyo. Hali ikaendelea hivyo mpaka ikaja siku ya tano, tayari hali imeshakuwa mbaya. Hapo Ibilisi akaanza kuleta wasiwasi wake.
Najua Ibilisi tuligusia katika darasa zilizopita kuhusu Ibilisi katika surati An-Nas. Allah subhanahu jalla jalalu amemwita kwa jina la waswas. Yaani yeye Ibilisi kaitwa kwa jina la waswas. Na kwa sababu yeye Ibilisi anafanya kazi kama satellite. Najua Ibilisi anafanya kazi kama satellite. Watu wengine hufikiri kwamba Ibilisi anakuja anaingia anafanya hivi. Ibilisi hana hiyo kazi. Wewe tasawwar kwamba sisi tuko hapa Oman, halafu dunia nzima kuna watu wanafanya jaraim kubwa kubwa na zote zinataalaka na Ibilisi. Anazihariki vipi hizi nyoyo? Ibilisi anafanya kazi kama satellite. Yeye amekaa, wewe umekaa zako nyumbani, kila mmoja na nyumba yake, anafungua channel anayotaka. Ndio Ibilisi alipo. Kwa anatuma wasiwasi wa zina huku, anafungua channel ya zina, anafungua channel ya pombe, anafungua channel ya uongo, anafungua channel ya riba na yani, halafu anabaki binadamu huku wana remote zao. Sasa mwenyewe anafungua channel anayoitaka. Huyo ndio Ibilisi alivyo. Halafu anakuwa kuna mutabiina wale wa chini wale wanakuwa kazi yao ni kufuatilia channel zinakwenda sawa. Naam. Nani ambaye hajafungua channel? Kuna bwana fulani kaka msikitini hajafungua channel, anambia basi huyo ndio mtafuteni. Kwa anatafutwa ili na yeye aende akafanyaje? Akafungue channel moja. Kwa utaona kwamba ndio maana Allah Subhanahu jalla jalalu akamwita Ibilisi kwa jina la waswas, kwamba yeye kazi yake ni kukutia wasiwasi tu, na ndio maana siku ya kiyama atajitoa, atasema la, uliniona, nilikufuata, nilikuahidi kitu. Utasema la. Kwa nini? Uhalisia ni kwamba Ibilisi analeta nini? Wasiwasi tu. Kwa maana hii yule kijana akaanza kutiwa wasiwasi kwamba wewe tangu umefanya kazi hii na nini hujapata, tazama Mola wako. Akamwambia umemwabudu Mungu sana we, ukaiba siku moja tu, siku moja tu ukaiba tena chakula, na hicho chakula chenye utapata nguvu kwa ajili ya nini? Ya ibada. Wewe huibi kwa sababu mbaya, wewe unaiba kwa ajili ya Allah. Unaiba kwa ajili ya Allah, yani unaiba ili ufanye ibada, wala huibi kwanza ni haki yako. Asili yake watu msikitini wakupe chakula, kwa nini hawajakupa? Na hizi fikra zipo kwa watu leo. Kwa mfano, kuna watu wanaweza wakawa wanaiba vitu katika hukuma, katika serikali. Yaani kwa mfano muwatin anaweza akasema mimi nataka niibe maji. Mfano, sie kule kwetu wanafanya, sijui huku kwenu. Anafanya njia zake mwenyewe, mtu anaiba maji. Ukimuuliza anasema hukuma hii, hukuma dhalima kafira, Hukuma, anasema hii hukuma dhalima kafira. Kwa hiyo mimi hata nikiiba sawa sawa. Ya akhi, wapi hiyo fatwa akakupa nani kwamba ukiiba sawa sawa? Fatwa ya nani hiyo? Hakwambia mimi ndio hivyo, mimi hawanipi haki zangu kadha kadha. Ya akhi, sivyo, lakini hivyo hapo huibii hukumu, unawaibia wananchi wenzio, kwa sababu wengine wanalipa sawa sawa na kadha na kadha. Haya mambo yanakuwepo, sijui huku, lakini kule kwetu yapo. Kwa hiyo utaona shetani anafanya nini? Yuzayin, anayapamba yale matendo, alafu anajitahidi, anatoa fatwa. Shetani anampa mtu fatwa, ile fatwa yeye anaitakidi kwamba ni fatwa sahihi, na anaitabani, anaichukua ile fatwa, anaifanyia kazi, na si ajabu na yeye akaieneza ile fatwa, kumbe ni fatwa shaitania, sio fatwa rabbania. Kwa hiyo yule kijana na yeye akapewa fatwa na sheitani kwamba kwa siku moja tu haikudhuru kitu, iba. Kwa hiyo kijana ilipofika usiku na tayari unajua njaa hatari bwana. Kuna watu wanabadilisha dini kwa sababu ya njaa. Mara moja kabla sijaja huku tulikwenda Tabora, huko ndani huko bara ndani, takriban kilomita kama 900 hivi, sivyo sasa? 900 na 900 inafika kwa Kigoma 1200, kama kilomita 900 kutoka Dar es Salaam. Tukafika kule tukaambiwa kuna kijiji huko ndani, kitaje kwa jina, kuna kijiji huko ndani, kuna mama ameritaji, ametoka katika Uislamu, yeye na wanawe wameingia katika ukafiri. Akasema subhanallah, mama ana nini? Tatizo ilikuwa nini? Hajapewa, yani amepelekewa tu chakula, akapelekewa tu nguo, basi kabadili dini yeye na watoto wake wameingia katika ukafiri, na pale kwa wamejenga kanisa. Na huyo mama mwenyewe kana ibadhi, Muibadi bal Umani al-asl, Umaniyat al-asl, na watoto wake Muomani wa kiasili, yani babu zake huko, wala si babu wa mbali, baba yake Muomani wa kiasili artad, yeye na watoto wake wameingia katika ukafiri. Yupo hai na watoto wake wapo na kanisa lipo mpaka leo. Atakayejaliwa kwenda bara atauliziwa. Sababu yake tu kidogo tu, nguo, chakula, kapewa na mshahara mdogo, sijui wa kila mwezi anapewa 300,000, 500,000, amefunguliwa na kanisa pale. Ya. Kwa yule kijana kwa sababu ya ile njaa ilipofika usiku kuna nyumba ya pili akabirukia ukuta, akaingia katika nyumba ya pili, na nyumba ya pili alikuwa anakaa mwanamke, hakuna mwanamume ndani. Kaingia kakuta watu wameshalala, akapita mpaka jikoni. Na unajua Ibilisi aishapanga vitu, mambo yashakaa bulbul. Yeye alipoingia kakuta mlango wa uani tayari uko wazi, shetani kashapanga. Halafu ukiingia uani tu unaingia jikoni, na jikoni kakuta tayari mpunga ushawekwa na umefunikwa na kao. Walitaka kula wale usiku hawakula. Shetani kawatia wasiwasi kidogo, saula asubuhi wakauacha. Halafu wakaingia zao kulala. Kumbe kuna mtu kashapangiwa huko na shetani ili aje apate kula tonge la haramu. Kio kaja yule kijana anaingia na kuta mlango uko wazi, anasema hadhi, nimepata hadhi leo. Anaambia hadhi hadhi. Pata hadhi leo. Anaingia tu anakutana na mlango wa jiko huo hapo. Anasema mashaallah, leo mambo yamejiseti. Anaingia jikoni akuta sahani la mpunga liko pale, wali mzuri bulbul kabisa. Kukunua tu unamwita, unajua mtu mwenye njaa akishaona chakula tena. Basi anafika na utazama kile chakula, anafungua, kaweka chini pale, anakula, anataka kula, akapiga bismillahir rahmanir rahim. Ile kusema bismillahir rahmanir rahim ikamkumbusha kwamba bismillahir rahmanir rahim katika chakula cha wizi. Akaona vipi mimi nasema bismillah katika chakula cha wizi? Haiwezekani. Maana ndio utakuwa unaihalalisha haramu kwa jina la Mungu. Bismillahir rahmanir rahim ikamziwia. Akachukua lile tonge akalirejesha na akarudi zake msikitini kufanya istighfar. Huyu ni ibadul mukhlas, ni mja ambaye Allah anamchomoa, Allah anamuokoa. Lakini hafikii daraja hii mpaka kuwe kuna kule yeye kajitahidi, kuna misingi ambayo anatoka nayo. Karudi zake msikitini, anafanya istighfari. Asubuhi mama mwenye nyumba ameamka, anatoka nje, anaona kuna nyayo za mtu zinaingia ndani na zimetoka. Yule mama akashtuka, na ndani alikuwa na binti yake mmoja mkubwa na mfanyakazi mmoja wa kike. Akasema subhanallah, isijekuwa binti huyu ameshaanza kuleta habari zake. Maana mabinti wa siku hizi hatari, unamfungia ndani hali ya kuwa yeye yuko nje. Maana mitandao hii inawatoa watu nje hali ya kuwa wapo ndani, hatari. Sema mimi namfungia ndani binti yangu, kumbe yupo nje anatembea. Leo yuko Tanzania, kesho yuko Uganda, kesho yuko hapa, wewe uko naye ndani. Katoka yule mama anaona, akasema inawezekana huyu binti ameshaanza kuleta habari zake mbaya. Akamwamsha mfanyakazi akamuuliza, wewe ulitoka nje leo? Akamwambia la, sijatoka nje. Akamwambia miguu ya nani? Akamwambia mimi sijui. Akamwambia mwamshe fulana. Akaamsha fulana, akaambiwa ulitoka nje leo? Akasema sijatoka nje. Akasema kama hujatoka nje miguu ya nani? Akasema wallahi mimi sijui. Mama bado akaingia shaka na nafsi yake, akajua kwamba haiwezekani tu ikawa miguu imepita pasina aliyepita. Fa innal ba'rata tadullu ala al-ba'ir. Yule mama akaamua amtume yule mfanyakazi, nenda msikitini katika wakati kama huu, utakayemkuta katika vijana mwambie mama wa jirani hapa anakuita.
Akatoka yule mfanyakazi akaenda zake msikitini. Anafika msikitini anamkuta yule kijana, anamwambia kijana, unaitwa na mama wa nyumba ya pili hapo jirani wa msikiti. Tasawar kwamba ndio wewe, inakuwaje habari yake? Hatari. Kijana anamwambia mimi ana, anambia naam anta, anambia mimi siye bwana. Kama kuna mwingine mtafute, mie siye. Anambia mimi, anambia wewe. Kuna habari gani? Anamwambia wallahi mimi sijui kilichotokea huko nyumbani, lakini mama anapita. Kijana akamwambia nisubiri nisali rakaa mbili. Akamwomba Allah subhana jalla jalalu amsamehe na amstiri. Lakini pamoja na hayo akasema kama nimeitwa kwa kesi hii, basi mie nitakwenda kumwambia kweli yule mama ni nini nilichokitaka kufanya. Tawakkal ala Allah, akaenda zake. Alipofika kwa yule mama, yule mama akamwambia kijana, mimi nimekuita humu ndani na binti yangu, na huyu binti yangu mimi nataka nikuozeshe, nataka nikupe mie. Akamwambia mie sina mahari wala sina nyumba. Akamwambia hiyo sio juu yako, mie nina sharika, nina mali na hatuna mtu wa kusimamia, basi wewe ndio utakuwa msimamizi. Yule kijana akasema pamoja na hayo, unavyoniona siku 4 mie sijala, siku 5 sijala. Akamwambia yule mfanyakazi, nenda jikoni, kuna chakula tulichotaka kula jana, kilete hapa tumpe kijana huyu ale. Mfanyakazi anakwenda, kimefunikwa vile vile na kawa yake, akalileta mpaka pale kwa kijana. Kijana anafungua, anaona tungi lake alilofanya hivi jana haramu liko pale juu. Kijana analia machozi. Yule mama akaingia na wasiwasi, akamwambia kijana, vipi? Mke tushakupa bure, mali tumekupa, nyumba utakaa, chakula mbele yako, unalia nini? Akamwambia yule mama, tonge hili jana usiku nilitaka kulila kwa haramu, leo Mwenyezi Mungu ananipa tonge hili kwa halali.
Takbir. Allahu Akbar. Takbir. Allahu Akbar.
Haya ni maisha ndugu zangu katika imani. Sheitani anaweza akakupambia jambo mpaka mtu akafikiri kwamba ndo amekwisha, kwamba hakuna njia tena ya kutoka. Sheitani anayaweka mambo mpaka mtu anafikiria mimi ndo nimefika mwisho, haiwezekani. Anaingia katika mambo ya haramu, anaingia katika riba, anaingia katika uongo, anaingia katika dhulma, na yeye mwenyewe anafikiri kwamba tayari mie nimewin, naweza kufanya tauba baadaye, naweza nikafanya kadha baadaye. Lakini unaona kwamba Allah subhanahu jalla jalalu huwa anaiweka hii, anakuacha wewe mwanadamu uende pale utakapokuwa umekubali kwamba mie ninaweza nikaishi, mie ninaweza kuishi katika taa, basi Allah subhanahu atakuchomoa katika pale ulipo. Man yattaqillaha ja'al lahu makhraja. Hii ni kauli ya Allah subhanahu jalla jalalu. Lakini wengi katika wanadamu kama tunavyojua tumeumbwa tukiwa na haraka, halafu tunaleta istintaji za haraka haraka. Tunaona kwamba kama sikufanya hivi, tasawar leo kuna watu wanaiba, wanafanya dhulma, kisa anakwambia ninawawekea watoto wangu baadaye. Wapo watu wanafanya haya. Hata mimi sijali, wacha nijitoe dhahia, lakini familia yangu ibaki katika nani nzuri. Unamwambia kwani wewe ndio uliowaleta wewe, hata ndo unajitia. Maana kuna watu wanajitia humumu, mimi nikifa mtoto wangu ataishi vipi, sijui vipi itakuwaje. Shekhe, unajitia humumu, huyu sio kiumbe wako hivyo, Allah ndio kamleta. Kwa maana wewe fanya lile ambalo lipo katika uso wako, usijikalifishe mpaka kuingia katika mambo ya haramu, kwa mambo ambayo wewe si juu yako. Hapa kinanihudhuria kisa cha mmoja wa wanachuoni ambaye anasema yeye amehudhuria zama mbili. Amezihudhuria zama za Umar ibn Abdul Aziz na zama za Hisham ibn Abdul Malik. Anasema alipokufa Umar ibn Abdul Aziz aliacha takriban dinar 11. Katika hizi dinar 11, dinar 3 zikatumika katika kumfanyia tajihizi mpaka kufikia kuzikwa. Zikabakia dinar takriban 8.
Halafu na wale watoto walikuwa takriban kama 7, kila mmoja akapewa, ndio wakagawana hizi dinari. Ni pesa kidogo, haziwapeleki mbele. Halafu alikufa Hisham ibn Abdul Malik. Hisham ibn Abdul Malik alikufa akiwa na mali maelfu na maelfu ya madinari ya dhahabu na mashamba na majumba, yani vitu mbalimbali. Yule alimu anasema baada ya miaka fulani kupita, basi aliwaona watoto wa Umar ibn Abdul Aziz wanaandaa jeshi kamili kwa ajili ya kwenda kupigana vita wakiwa na mali, hali ya kuwa watoto wa Hisham ibn Abdul Malik wako mtaani wanaombaomba, hawana mali. Hiki ni kisa waqiia kimetokea na watu wamevishuhudia, kisha wakasajili ni sisi tunaokuja mbele tupate nini? Itibaa, tupate mazingatio, tupate ibra. Sasa utaona leo binadamu anajitia humumu. Wanadamu anapokufa wala hakuna kingine, kama kawaida, jua litatoka mashariki litazamia magharibi, watu watakwenda kazini, watarudi, watakula, watalala, atakayelia atanyamaza, aliyekuja msibani ataondoka, kawaida tu, na dunia itaendelea mbele kama kawaida. Tutakusanya, lakini hisabu itakuwa juu yetu wala kwa wengine. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma, ij'al tafarruqana min ba'dihi mu'ayyadan ma'suma, wa la tada fina wala ma'ana wala minna wala man ya'izzu alaina shaqiyyan wala mahruma. Allahumma a'inna ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Allahumma inna nas'aluka fi'la alkhairat, tarka almunkarat, hubba as-salihat, rahmata almasakin. فإذا أردت بعبادك فتنة فاقبضنا غير مفتونين. اللهم إنا لك نعبد ولك نركع ونسجد وإياك ندعو ونحمد، آمنا بك نرجو رحمتك ونخشى عذابك، إن عذابك كان محذورا. اللهم ربنا اغفر لنا ولوالدينا ارحمهما كما ربونا صغارا. ربنا اغفر لنا ولمشائخنا ومعلمينا ولأساتذنا والمحسنين علينا ولمن أوصانا كذلك بالدعاء ولمن لهم الحقوق علينا يا رب العالمين. اللهم اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا اغفر لنا ولجميع موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية ولنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. اللهم اغفر لهم وعافيهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم، غسلهم بالماء والثلج، نقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. ربنا اغفر لنا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعاء. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين، والحمد لله.
Faidika kama mwezi na makundi kawakibu, kwa kuwa hauchomozi ila zote zitaghibu.